Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ulamaa warathata al-anbiya. Man ahabbahum ahabbahu Allah wa man ghadibahum ghadabahu Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye ndani ya muda huu katuwafikisha kuiswali swala hii ya Ijumaa kama ni Waislamu. Kuna wengi imewafikia siku hii, lakini wadudu na ndege wamekuwa ni bora, bali hata wanyama wengine wamekuwa ni bora kuliko wao, kwamba wadudu na ndege wameweza kuitambua kwamba leo ni siku ya Ijumaa na siku ambayo kitasimama kiyama. Kwa hiyo wamekuwa na tahadhari kubwa juu ya hilo. Lakini huenda ikawa kuna wenzetu wengi hivi sasa ndio muda wa kuwa wanatoka majumbani kama nyoka waliokuweko ndani ya pango, kwamba jua limetoka na ndani kuna baridi, wanakuja kutafuta joto, kwamba hawakwenda misikitini, lakini wanapenda na ndivyo wanavyotumainia na kusema kwamba wao ni Waislamu na waitwe hivyo. Lakini kwa masikitiko makubwa hawakuweza kuitambua siku hii kuwa ni siku ya Ijumaa kwa kuswali Ijumaa wenyewe, wala siku ya dhuhuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27. Watukufu Waislamu, utu na ungwana na ndiyo Uislamu. Unapomuona mtu kasimama kama hapa, basi vuta subra, kwa sababu huenda ukapata faida. Na kutoka bila dharura huonyesha mfano mbaya, na hata Mungu huenda akakuhesabu ni mbaya. Kwa hiyo tusiwe na tabia hii kusimama mtu kama hapa ukatoka. Mimi ninadhani ningelikuwa ni mwimbaji na mkajua sasa tayari muda wa kuimba, basi kila mmoja angelistahimili, mwenye mkojo pia angelistahimili, na kama kajijua na tabia hiyo, basi angelijitayarisha mapema ili kujua kibao kipya kitazungumzwa leo hii. Sasa hili tunakumbushana, sio zuri, kuonyesha ni mapungufu pasipo dharura, ni upungufu wa heshima. Watukufu wa Islam, leo hii nimekuja kuwatembeleeni hapa na nikiwa nina zawadi ninayotaka niwapeni. Kama tunavyojua kwamba miongoni mwa mambo muhimu kwa Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake ni kutembeleana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Muislamu yoyote atakayetoka kwenda kumtembelea mgonjwa au zara akhahu fillahi, au akatoka kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu kwa ajili ya Mungu, illa nadahu malakum minas samai, isipokuwa kuna malaika mkubwa mbinguni huwa ananadi na kumwambia mtu yule, antibta, ya kwamba umekuwa ni mtu mzuri leo hii. Lakini wataba mamshaka, na mwendo wako umekuwa ni mzuri. Watabawaata fil jannati manzila, na leo hii umeshajiandalia makazi mazuri peponi. Kwa kuzingatia hili ndilo ambalo limekuwa leo hii iwe ni sababu ya kuja ndani ya msikiti huu kwa ajili ya kuzungumzana na nyinyi machache ambayo yatasababisha tuwe ni wema insha Allahu taala, iwapo tutayafanyia kazi, iwapo tutakuwa ni watu wenye kukumbuka, ima watu wenye mazingatio. Watukufu Islam, mazungumzo mafupi tutakayoyazungumza muda huu yatahusiana na thamani ya mwalimu katika jamii. Hatutokariri hutuba, ilikuwa ni ya wazi, imesemwa kwa Kiswahili, na tukiifuata hiyo itasababisha lile tulilokusudia kwa leo tusilizungumze. Na siku hizi ni adimu, na siku hizi ni ghali kuzipata, kwa sababu Ijumaa ya leo si sawa na Ijumaa ijayo, kwa maana imepeleka mbele muda, na Ijumaa ijayo haiwezi kuwa sawa na Ijumaa nyingine. Kwa hiyo wakati ni wenye thamani na Ijumaa hizi ni ghali, kwa sababu ndizo ambazo tunakutana na pia mara nyingine tunakosana. Watukufu wa Islam, anwani yetu ya mada fupi tunaotaka kuizungumza kwa ufupi kabisa ni thamani ya mwalimu katika jamii. Lakini tutaanza na haya yafuatayo. Ndugu zanguni, kama mtakumbuka, kabla ya safari yetu ya kwenda kule alikozaliwa Mtume hadi kule alikozikwa Mtume, nilikuja hapa nikawaageni kama ni sunna, kama mna maagizo munipe. Na nilikuja hapa kama ni kwetu, lakini nilikuja hapa kama ni ndugu kinasabu, ni ndugu Kiislamu, lakini pia ni jirani. Hata kama tutajiona kama tuko mbali kidogo, lakini kimazingira bado tuko jirani. Na lililonileta ni mahaba kwenu, kwamba ninawapendeni kwa ajili ya Mungu, muniombee dua, mimi na wengine tuende salama, turudi salama, na sisi kuchukua ahadi kwenda kuwaombea kule. Walillahi alhamdu, tumelifanya hilo. Lakini kama mtakumbuka vizuri zaidi, tuliwaambieni kwamba unaposikia kwamba alhaji au hajia, mhujaji mume au mwanamke karudi hija, kwa mwepesi naona pana umuhimu imahaja ya kwenda kuonana naye, kwa sababu ile kuonana naye, kuona ule uso wake pia ni kheri, licha ya kusalimiana naye, licha ya kumwomba dua kuombee, basi ni sehemu ya kheri. Haraka sana nenda kamuone. Lakini kama anayo maji ya Zamzam, mtaki akupatie hata kama kwenye kizibo cha chupa, kwa sababu ni maji yaliyobarikiwa, ni maji bora duniani, ni maji ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyachukua mengi alipokwenda kuhiji kule Maka, Hijjatul Wadaa, na akawachukulia watu Madina wagonjwa kwa ajili ya kunywa, kujipaka, kupaka macho yao au hata kujipaka kwenye mili yao na kunywa pia. Ni maji yaliyobarikiwa. Tunashukuru ndugu zanguni, tumekwenda tumerudi, lakini tunakumbushana kwamba tunafanya makosa. Wewe unapata habari mtu kenda Maka karudi, tena pengine ukiulizwa yule ni nani, utasema yule ni mwalimu. Hata kama utasema yule ni shekhe wetu, unaweza ukasema yule ni mwalimu. Ifikirie mimi kuja kuwaoneni nyinyi nyuso zenu, kiasi ambacho mumeshindwa nyinyi kuja kuuona uso wangu. Wallahi mmefanya kitu kibaya sana. Niliwaona watu kama watano, ima sita, ima saba, labda mmewakilisha. Ikiwa mmewawakilisha ni hongera sana. Ndugu zanguni, unapata taarifa kwamba mtu karudi hija, kapita alikozaliwa Mtume, Akaenda alikoishi Mtume hadi kuzikwa, akakanyaga raudha aliyosema Mtume kwamba kati ya mimbari yangu na nyumba yangu ni kiwanja cha pepo, akaswali pale. Unashindwa kwenda kumuona mpaka yeye aje akuone wewe. Wallahi, kitu hiki kimenifunza mambo mengi, tasema kimenikweza zaidi kuona jamii ilivyo na watu walivyo na walivyokuwa ni vipofu kabisa wa mioyo na hali ya kuwa kimacho wanaona. Ndugu zanguni katika imani, namwambieni hamkufanya jambo zuri. Sijui nyinyi wenyewe mnajionaje, pengine ni sawa. Hamkufanya jambo zuri, na hasa pale wengi wenu mlipata taarifa kwamba mahujaji wengi mara hii wamerudi wakiwa na matatizo, na mpaka sasa wengine wako vitandani, na mmojawapo ilikuwa ni mimi sikuja vizuri. Lakini pia kama ulisikia hilo ni mgonjwa, halafu hukufanya umuhimu wala kuthamini kuja kuniona, na wewe ni ndugu, wewe ni Muislamu, wewe ni jirani, kiukweli umefanya jambo baya. Mungu atusamehe makosa yetu. Mimi ninaamini Bwereu hii angelikuja mchezaji wa mpira aitwaye Mayele au angelikuja Diamond, tukasikia yupo hapo Mwembe wa Mbuyuni Bekari, wallahi thumma wallah, kila mwanachama wa sheitani angelipenda akamuone mchezaji yule wa mpira na mwimbaji yule mwanamuziki. Na lau kama tungelipata taarifa kuna mwanamke mzinifu, uwe na pesa usiwe na pesa, awepo pale Mwembe Mbuzi pale, yupo yupo anatembea usiku na mchana, wallahi thumma wallah, miongoni mwetu tungelipenda tuonane naye tupate la kupata dhidi yake. Ndugu zanguni, hivyo mimi mwanamuziki kwenu nyinyi ana thamani kuliko mimi. Tunaweza tukajiuliza ni nani miongoni mwenu sijamsomesha, ikiwa kule chuoni, ikiwa msikitini. Na wengi wenu nyinyi mkikumbuka, nimewapiga mikwaju kwa mkono wangu, na lengo ilikuwa ni zuri, musome muwe ni watu wazuri. Leo mnapata taarifa mwalimu wenu ukiulizwa huwezi kusema yule kocha wetu, utasema yule mwalimu wangu, ingawa utaona kinyaa kusema yule shekhe wetu. Anarudi hija mahali kuzuri, msiwe na haja na mimi, lakini hata dua hamuhitaji, hata maji ya Zamzam pia hamuhitaji. Tunashindwa na watu wa mbali, ndugu zanguni, wanajua thamani, wanatoka safari za mbali kuja kunitembelea kwa mahaba. Ndugu zanguni, hili ni kosa. Sijui tunakubaliana kwamba hili ni kosa, na sielekezi hili kwa mimi tu, huenda ikawa mimi kwenu si chochote si lolote, lakini sio zuri jambo hili kulifanya kwa mtu yeyote unaisikia amerudi hija, usende kuonana naye. Hili ni kosa kubwa. Tunathamini nini? Au ndo tuende huku na huku tu shughuli zetu? Mwalimu ajulikane pengine siku ya kuzika, kuswalia maiti, maana hatangulia yote tu, ndo ajulikane kwa hili tu. Mungu atusamehe makosa yetu, lakini hili ni kosa na linapitiliza kuwa ni aibu kwa yule atakayepata habari nyinyi mmefanya hivi. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mungu na malaika wake, wa hatta namlata fi juhuriha, na hata wale sisimizi kwenye pango zao, wa hatta alhuta fil mai, na hata samaki baharini, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, siku zote hivi vinamtakia rehma Yule ambaye anawafundisha watu mambo ya kheri. Niwaulizeni, mimi ninamfundisheni mabaya ndugu zanguni, kiasi ambacho nyinyi mnashindwa na sisimizi, mnashindwa na samaki wanajua thamani ya mwalimu, mnashindwa na miti? Kwa sababu kwa mujibu wa hadithi aliyopokea Imamu Ibn Hanbal kupitia Mtume kumwambia Kabiswa, wakati alipokuwa ni mtu mzima, mifupa haina nguvu, kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimekuja unifundishe ilmu. Mtume akamwambia, safari hii tokea ulipotoka huko, basi miti kila ulichokipitia kilikuwa kinakutakia msamaha wewe. Sallu ala nabi. Ndugu zanguni katika imani, tunashindwa na wadudu wanaitambua thamani ya mwalimu. Tunashindwa na samaki dagaa baharini wanaitambua thamani ya mwalimu. Ninakariri tena kwamba tumefanya kosa, tusirejee makosa kama haya, tuitambue thamani ya mwalimu katika jamii. Wewe kama huijui thamani ya mwalimu katika jamii, basi mwalimu ni bora kuliko babako na mamako. Baba yako kakuzaa tu, mama yako kakuzaa ukawepo hapa ulimwenguni. Ni nani kakutambulisha kuna Mola wako? Ni nani kakusomesha mpaka leo hii unaswali na sala yako iwe ni sahihi? Ni nani kakufundisha ukajua kukosha maiti? Ni nani anakwenda kukuozesha? Na ni nani akifa mtu wako anakuja kumkosha maiti wako? Mbona wengi wetu hatukoshi? Na kama hayupo mwalimu, basi kama ni samaki, basi itakuwa kazi yetu ni kuondosha nzi, na yule ni mtu. Tunathamini nini ndugu zanguni katika imani? Thamani ya mwalimu ni kubwa katika jamii. Ingawa wewe ukipata faraga sema kwamba hao walimu bora sisi, hao wanaosoma bora sisi tusiosoma. Maana kauli hizi sisi tuko wanadamu, yawezekana husemwa semwa hizi kwamba hao wanaosoma hao walimu wenyewe bora sisi. Si kweli. Unaposema neno hili unakurubia ukafiri. Unaposema wewe ni bora kuliko mwalimu, wallahi unakurubia ukafiri, unakurubia kuikufuru kauli ya Mwenyezi Mungu anayosema, kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Je, wanakuwa sawa wale ambao wanajua na wale ambao hawajui? Jibu, hata kwa yule mwenda azimu, akili ikifanya kuja kidogo tu atasema kwamba anayejua hawi sawa na asiyejua. Mimi ukiniweka kwenye gari hata iwe mpya, sijui nifanye nini ili iende. Kwa maana hiyo naitakidi dereva anajua zaidi kuliko mimi, na yeye kwa hili kawa ni bora. Lakini hata kama mimi utaniweka kwenye boksi za dawa chumba kizima na sindano zake zipo, siwezi kufanya lolote kama hajaja daktari kuonyesha kwamba anayejua ni bora kuliko asiyejua. Ndio ikawa neno hili kulirudi kinyume chake, wewe ukajipasishe kuwa ni bora. Kwanza huo ulikuwa ni ujinga, lakini ni kurba ya ukafiri. Ndugu zangu ni katika imani, tujue thamani ya mwalimu katika jamii. Tunakariri hili tena, tunalikariri, huu ni msikiti wa tatu, lakini kibaya zaidi kimefanywa na sisi wa karibu zaidi, kwamba hatujui thamani ya mwalimu. Tunachelewa tena, tunachelewa. Mimi ninaamini kuwepo kwangu ninaleta faida kwenu, na siku nitakayoondoka dunia hii, basi utajua kumbe yule alikuwa na umuhimu. Kama unavyoona wewe babako kama hana kazi hivi, kwa sababu hawezi kuchuma chochote, akuombe pesa kila siku, akutegemee wewe, unaweza ukaona kama hana maana, lakini naondoke duniani ndio siku ambayo utajua kumbe baba ana thamani kuwepo kwake, sababu alikuwa ana ushauri, pengine anakuombea dua japo hana kitu. Unajivunia ninaye baba, ninaye mama, lakini siku ya kuondoka ndipo ambapo utajua kumbe baba ana umuhimu na mama ana umuhimu. Ndugu zangu katika imani, lengo tunakumbushana, lengo ni kukumbushana kwamba al-aqilu man itta'adha bighairihi, mtu mwenye akili ni yule anayepata mawaidha kupitia mwenzake. Kwa hiyo hapa kidogo tu ilikuwa ninawakumbusheni juu ya thamani ya mwalimu katika jamii. Mwalimu ana thamani kubwa, kuwepo kwake mnasitirika, miji inanawiri. Na watu watatu wakikosekana katika mji, mji huo bora hama. Akikosekana mtu mwenye pesa ambaye ni mtoaji, hayupo. Akikosekana kwenye mji huo daktari, hayupo. Lakini halafu akakosekana kwenye mji huo mwalimu, ya kuwa amemtegemea, likitokezea hili atafanya hivi, atasema hili, hayupo. Mji huo hama, tafuta mji mwingine uhamie. Leo hatuwezi tukajivunia kuwepo kwa daktari, kuwepo kwa mtu mwenye mali mwenye kutoa, na kuwepo mwalimu katika jamii. Hatuwezi tukaona kwamba sisi tuna kheri kubwa. Mwalimu akiondoka ni pengo katika Uislamu, ni pengo. Daktari akiwa hayupo katika mji ni pengo. Hata ile sindano basi wa kule kwetu atakuja huku, wa huku atakwenda kule, na hao yako dhahiri kabisa, si kwamba yana kificho. Lakini na mtu mkarimu mwenye mali akikosekana katika mtaa, basi kheri yake inapungua, kwa sababu huyo anakuwa ni mwakilishi wa Mungu ambaye kamweka ardhini kwa haja za viumbe vyake. Ndugu zanguni katika imani, hatukusudii kuzungumza sana kwa sababu kuna kitu nataka kukigusa kidogo kwenye ile hutuba, lakini ala kulli hali tunawakumbusheni, huu sio utu wala huu sio Uislamu. Kitendo mlichokifanya ni kibaya sana kabisa, hasa mliposikia sikuja vizuri. Na unaweza ukasema wewe, mimi sikusikia. Kwa nini usifuatilie habari za mwalimu wako? Kwa nini usifuatilie habari za mwalimu wako, mtu ambaye kaja kakuaga kwa kukupenda, kaacha misikiti mingi, kaacha watu wengi, kaja kwako? Kwa nini usifuatilie kwenda kwake hadi kurudi kwake? Hata kama hili litasemwa haliwi ni sababu, haliwi ni sababu. Mimi sikusikia. Hapana, aliyekuwa hakusikia. Mimi kama nitaiba nyote mtapata habari, lakini na kurudi kwangu hija lazima nyote mtapata habari kwamba mimi ni kioo katika jamii. Sisemi kioo kwa maana ni safi, sije ikafahamika hivyo, kwa maana watu watajimurika makosa yao kupitia mimi. Ndugu zanguni katika imani, hilo ni moja. La mwisho ambalo tunamalizia, khatibu ametuzungumzia juu ya haki za njia. Hili ni la pili. Khatibu ametukumbusha juu ya haki za njia, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona pana kasoro na matatizo kwa maswahaba zake, kukaa sehemu ya njia ni ngumu, ni mahali pa mengi. Akawaambia kwamba iyyakum waljulusa fi turukati, maswahaba zangu namwambieni hivi, tahadharini sana na kukaa hizi sehemu za njia, hizi hazina kheri hizi. Wengi wenye kukaa njiani wamepata hasara na wengine wataendelea kupata hasara. Maswahaba wakajitetea wakasema, ya Rasulullah, ma lana min majalisina buddun, hatuna budi ya Rasulullah tuwepo hapa, maana hata matikiti huuzwa siku nyingine, mafenesi, au sio, na nini chingine, embe na machungwa. Tajeni ile maskani, mna maskani mbili nyie, moja ya laana tupu hiyo, ya 1% ni laana tupu hiyo, kukaa hadi kuondoka, kwa sababu sheitani anaweka bendera yake. Hii moja itategemea watu watakaje, lakini hii moja ya laana tupu 100%, hii moja ina uafadhali kidogo, sio sana, itategemea itafanya nini. Lakini maswahaba wakasema, Rasulullah, ma lana min majalisina buddun, hatuna budi tuwepowepo pale na tahadathu fiha, tunazungumza zungumza ndani yake, ndio hivyo, panauzwa hindi, panauzwa tikiti. Lakini sasa ukiangalia kulia na kushoto hakuna usalama. Ukiangalia kuliani kwenu hakuna usalama, kuna watu wako uchi. Na hili ndilo lilizozungumzwa na ndilo tutakalomalizia. Lakini na ukiangalia barabarani wanapita wake wa watu na watoto wa watu.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upenzi wa maswahaba zake akawaambia, fa in abaitum illa tariqa, ikiwa mtakataa maswahaba zangu ndo mnajitetea hivyo, isipokuwa mwepo njiani kwa kule Arabuni au sehemu nyingine, na kahawa ipo. Kwa huku kwetu hakuna utamaduni wa kuuza kahawa, lakini hata mkiuza tangawizi pale, na mimi siku nyingine nitashuka kwa sababu ninaipenda penda. Uzeni tangawizi pale mnapokaa, mmoja achukue hiyo kazi, atapata pesa ya chejio japo ndogo. Sasa akasema Mtume, fa in abaitum, mtakapokataa nyinyi, illa tarika, isipokuwa ni kukaa njiani, fa atu tarika haqahu, basi ipeni njia haki zake. Njia ipeni haki zake. Haki ya njia ya kwanza, raddu salami, kwa sababu watu watapita, watamtoleeni salamu, mrejeshe salamu vizuri kama inavyotakiwa. Assalamu alaikum, basi ujibu hata ziwe 1000 kwa mtu yule yule anapita, akipita anatoa wa alaikumus salam, au wa alaikumus salam wa rahmatullah, au wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Unapata thawabu 30 utakapoitikia mpaka mwisho. Hela viwe ndivyo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kaful adha, kujizuia na maudhi. Musiudhi. Watapita watu uone kama raha hivi kumfanyia maskhara ya matusi, kumbe hako upande huo. Au atapita mtu uone unamfanyia maskhara, kumbe unamuudhi. Kaful adha, kujizuia na maudhi ya aina yoyote, tokea wale uliokaa nao na wale watakaopita, usimuudhi mtu. Lakini vile vile amru bil maarufi, kuamrisha mema, na hili ndiyo kazi zaidi. Na la mwanzo tumeliacha ilikuwa ni ghadhul basari, lile inategemea riwaya zilivyo. Ghadhul basari, kuinamisha jicho, jicho lako lisiangalie isipokuwa yule aliyekuwa ni halali kumwangalia. Ghadhul basar, kuinamisha jicho. Raddu salami, kurejeza salamu. Kaful adha, kujizuia na maudhi, usiudhi mtu, kwa sababu ulimi wako ni amana huo. Unalolisema ni sehemu ya uchumi wako, na usiposema zuri utasema baya. Lakini vile vile amru bil maarufi, na huu ndo mzigo, kuamrisha mema. Ukiliona hili linafaa kumwamrisha mtu alifanye, unalifanya, unamwamrisha mema, lakini wanahyu anil munkari, na kukataza mabaya. Watapita watu wanaofanya makosa, wasiovaa nguo, au utawaona na nyinyi mnawaona, basi muamrishe mema na mkataze mabaya. Kwa riwaya nyingine kuna la sita, irshadul lali, kumwongoza mwenye kupotea. Kaja mtu kashuka sipo, anauliza fulani yuko wapi? Kwanza unajiridhisha, unamhoji. Ukiona huyu si askari wala jambazi, basi unaweza ukamtambulisha. Ukiwa una wasiwasi, basi kumnusuru Muislamu ni wajibu, hata kama kwa kutumia uongo. Mwambie huyu mtu anakaa Kidoti, alafu mpigie simu, ho, kuna askari huko anaitafuta gari yako ya mchanga. Ushamnusuru. Mwambie huyu itakuwa na hata Kidoti usimpelekee, maana kuna wengine. Mrejeshe nyuma au mpeleke mbele zaidi. Tunafahamiana jamani? Sio kaja mtu anauliza tu namwambia huyu hapa, kama ana kisu akamchoma, mpaka unajiridhisha. Wala sio kashuka mwanamke anauliza wapi wapi, unaambia huyu mtu kasafiri. Tumefahamiana? Unamgea. Lakini ukijiridhisha, basi mpe mwongozo, anataka niende mji fulani wapi, basi unafuatana naye hatua, anamwambia njia hii, hapo utakuta nyingine, pita kulia, hapo ukikata kona kuna msikiti, mwelekeze. Ni haki yako muda wa kuwa umekaa njiani. Kwa hiyo mambo sita haya tunapokaa njiani tujitahidi kuyafanyia kazi. Kinyume cha hivyo, kaa nyumbani kwako, msaidie mke wako kazi za nyumbani, ni kheri. Kama kipindi hiki kina mama wanalima dazi au huku hawalimi, Pengine umekaa kule umenyosha maguu huku umeambiwa ukasaidie kunini, hukwenda. Unatafuta nini kule barabarani? Jamani. Lakini vikija vikilimwa, kama utatiliwa cha ncha utakasirika na kukunja uso, uone hujapendwa. Upendwe ni nani? Nawe hujipendeshi. Kipindi hiki ni cha kulima viazi. Ondokeni vijana kule, mnao mama zenu kawasaidieni, mnao baba zenu kawasaidieni, wengine mnao wake kawasaidieni wake zenu kulima dazi. Na kama halimi basi kuna kazi tele nyumbani, nenda kasaidie. Kukaa nyumbani kuna usalama mkubwa ndugu zanguni. Tunamalizia kwa kusema sahaba mmoja aitwaye Aba Musa al-Ash'ari alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man najatu kad kathurat alayya sharai'ul islami, man najatu ya Rasulullah, sheria za Kiislamu naona zimekuwa nyingi, sijui hata nikamate ipi niache ipi. Man najatu, kuokokana iko wapi? Akamwambia kwamba amsiki lisanak, zuia ulimi wako usiseme ovyo, na ukikaa pale huna kuzuia ulimi, itolee habari ya hii unge mkono. Tumefahamiana jamani? Ukikaa pale aghlabu yake huna kuzuia ulimi, ila litazungumzwa la shari, unge mkono. Kusengenya tu ndilo linalopatikana, kwa sababu mimi sina uhakika, lakini sidhani kama tokea mlipokaa pale kuna mtu kamuuliza ile hadithi aliyosema Mtume bunia alislamu ala khamsi iliendelea vipi? Sidhani kama kuna mtu kamuuliza mtu pale aya imeshuka wapi, tafsiri hii iko wapi, swali fulani la khairi liko hivi. Nyinyi wenyewe ndio mashahidi wazuri, na ule muembe unamshuhudieni, na ile ardhi itakwenda kutoa ushahidi nini mnakifanya pale. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku ya Kiyama ardhi itatoa habari zake. Maswahaba wakamuuliza wama akhbaruha, habari zake ni nini? Mtume akasema ni kutoa habari kwa kila alichokifanya mtu kwenye ardhi ile. Sasa pale msije mkaiona ile ardhi imetulia, tahafadhu anil ardhi. Mtume anasema kuweni na tahadhari juu ya ardhi, fa innaha ummukum, kwa sababu ardhi ni sana mama yenu. Ukikaa juu yake kuifanyia makosa, kucheza bao tu na drafti, ukikaa juu yake kufanya zinaa tu, ukikaa juu yake kuimba na kufanya mabaya mengine, wallahi utakwenda motoni, kwa sababu ardhi ni sawasawa kimfano na mamako. Ukikosa radhi za mamako, umemuudhi mamako mpaka ukaondoka duniani kwa maksudi, huna salama ila milele motoni, kwa sababu wewe akullaha, ni asi uliyemuasi yeye. Kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, ikiwa mnaona mukae pale, hamuondoshi pale, lakini kama mnaona mukae pale na sehemu zozote, kwa sababu na kikao chengine mnacho nyinyi hicho hapo, na vingine mnavyo, kwa sababu mkikaa watu wawili tu ni kikao. Vikao hivi vitakwenda kumshuhudia kila mtu nini kimefanyika. We unatumia neema ya Mungu bure, unaangalia TV mpaka unalala papo. Na pengine mtu huyu ana mke, kamwacha mkewe kenda kaangalia TV, hajui linalofanyika kwake. Vipande hivi vya ardhi hivi tusipovifanyia haki vitakwenda kutushtaki. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ya Kiyama ardhi itatoa habari zake, itatoa ushahidi kwa kila ulichokifanya. Tuba, hongera na pongezi kwa yule mtu ambaye kathurati qit'atun min al-ardhi liamali alkhair. Pongezi kwa mtu ambaye vipande vya ardhi vimekuwa ni vingi, jilsatuhu min al-ardhi, vikao vyake vya ardhini vimekuwa ni vingi, lakini lilkhairi, kwa ajili ya kufanya khairi. Huyu ni hani Allahu thumma hani Allahu, hongera kwa huyu, kisha hongera. Kwa hiyo tunamwambieni ndugu zangu, ni sawa kwa kikao kile na kile kilichozidi laana kule, na hivyo vingine mnavyovikaa kwa huku mitaani. Kuwa na tahadhari sana. Ardhi hii tusione iko hivi, hii inatusemesha maneno mengi, hatuna habari hii. Lakini si hivyo tu, itakwenda kutoa ushahidi kwa kila lililofanywa. Kama ni asi, labda uwe umetubia, lakini hata usawa wa mbingu umeshuhudia. Kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, uti na macho, tunafahamiana. Huna kazi, mvua inanyesha, ifanyie haki, nenda ukapande migomba, Nenda ukasaidie kazi nyumbani. Mama watoto analalamika mwezi mzima huu, pengine anakuambia ukamsaidie, hujaenda. Kazi yako kwenda kukaa pale kunyosha miguu tu, kama ndipo ulipoajiriwa, labda unalinda ile barabara. Lakini mkiona mnakaa, basi mufanye ya kheri, uzeni biashara na tangawizi, namwambieni wekeni. Tumefahamiana, iwepo pale, isiwe na tangawizi kupitiliza tu. Tunaweza tukasimama tukanywa, na yatakuwa ni makazi ya kheri. Tumefahamiana, uzeni biashara pale iwe yenu, isiwe mnaletewa halafu na macho yenu ndio hivyo yako kama CCTV. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, tunaweka hapa. Tumezungumza kidogo kuhusiana na thamani ya mwalimu na juu ya tendo ambalo tunaendelea nalo hili, si mwaka huu tu, hili ni baya. Mtu ambaye anajua thamani. Mimi nilikuweko Madina mara hii, nikazungumza na Waarabu kule kidogo, wakanihoji mambo mbalimbali, na baada ya kuwaeleza wakasema kwamba wewe una haki hapa Madina upewe mke. Mwarabu wa Madina anaijua thamani ya mwalimu, wewe unaishi na mwalimu thamani yake huijui. Hili ni kosa. Tunafahamiana jamani, hili ni kosa. Na mpeni mfano huu si kwa kujisifu kwamba mtu wa mbali anajua thamani ya mwalimu. Siku moja nimeingia msikiti wa Maka, nimepewa kundi la watu 17 sijui wale kwenda kuwafanyisha tawafu kule na mengine. Kati kati ya msikiti nikakutana na Mwarabu mmoja, hata sijui kaniona vipi, tukasalimiana na akawa na mapenzi makubwa, akanambia Tanzania, anta Tanzania? Nikamwambia naam. Tukazungumza kidogo, alifurahi sana na akanambia mambo makubwa sana, haina haja ya kuyasema, lakini ikawa ndio niko haraka kwa sababu ndo ninakwenda na kundi. Wewe unaishi na mwalimu, hujui thamani ya mwalimu, hii ni hatari. Mwaka jana nilikuweko Madina, nikawa ninanunua nguo na nazungumza Kiarabu mle kwa huo ufasaha wa kishamba, lakini Mwarabu kanifahamu, akanambia maneno na nikamuuliza alama yake ni nini, akanieleza alichonieleza, kama wale ambao wamenambia kwamba we una haki hapa Madina upewe mke, lakini sina haja ya mke wa Madina, kama nasabu ya Kiarabu mke naye, kwa hiyo sina haja ya mke wa Madina. Kwanza kule sikuwezi kwa joto la kuishi kule, na mwanamke ndio huyo, hata umtoe Madina atakuja kukutukana wa kudai talaka. Kwenda mbali kwako imekusaidia nini? Na hata ukai kule kule siko kwenu. Lakini ala kuli hali tunaonesha kwamba watu wanajua thamani ya mwalimu, na wakimuona tu wanajua yule mwalimu, kwa sababu mwalimu ana alama zake. Wakimuona tu wanajua yule ni mwalimu. Sawa sawa na mtu mlevi akifika tu hapa anajua yule mlevi. Sawa sawa na mtu mvuta sigara akiingia tu kwenye kundi habahatishi, anajua kwa mdomo ule yule mvuta sigara, na kwa ulevi anajua kwa jiso lile lilivyojivuta na linavyong'arang'ara hapa yule mlevi, na hakosei. Siku mbili tatu utamuona huyo kenda kakaa maskani ya walevi kama ni mlevi. Na mzinifu ndio hivyo hivyo, akija hapa haulizi, ana shetani wake wa uzinifu, ataungana na shetani wa yule mwingine mzinifu, wakionana tu weshazoeana. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutaweka hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ufahamu uliokuwa ni mzuri, tufahamu thamani ya walimu katika jamii. Hili sijisemei mie tu, mimi inawezekana kwako si mwalimu, lakini mwingine mwalimu na unamthamini, basi mfanyie haki. Lakini hili ni kosa. Lakini kwa ujumla tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.